Subscribe Miujiza TV.
Huwezi kuwa mchezaji mzuri bila kupita Simba. Simba ndio sehemu ya kukuza vipaji, kuonyesha vipaji. Ndio maana sasa hivi hata wale waliozeeka tukiwaacha wenzetu wanajitwisha, wanaondoka nao.
Aziz Ki ni mchezaji mzuri, mbona hajapita Simba?
Ina maana wanatoka. Nani?
Aziz Ki mchezaji mzuri, Pacome
Kiwa misimu miwili. Mchezaji mzuri unacheza misimu mitano sita.
Faisal.
Sio misimu miwili. Faisal sasa Faisal si tunasubiri muda tu. Kwa nini mnasubiri nini? Tunasubiri muda tu. Atapita Simba. Naye mwenyewe ndoto yake lazima apitie Simba. Na Faisal ili aondoke aende kucheza nje lazima aje Simba. Huwezi kucheza kwingine ukaenda nje. Ukija Simba hapa ndo timu ambayo inayofanya makubwa mno sehemu yoyote. Simba inafanya mambo mazuri mengi mengi. Hamna mtu asiyojua hilo. Simba ndo umeiona mara 4 mfululizo robo finali, shirikisho mara 2 mfululizo robo finali. Hakuna mwingine alokwenda mfululizo mfululizo kama hivi. Simba tunakwenda tu, tunakwenda tunafanya vizuri. Kama unakumbuka wakati ule wa corona, ndugu zetu Ngogwe wanasema oh, mnawafunga hao kwa ajili ya corona. Lakini ukija kutamaki unajiuliza, we corona una? Pale ndo mimi ilipozaliwa Ngedere, sio kwamba hata kichai. Pa kuipata ile chai ndo mtihani. Birika utapata wapi? Sukari, majani ya chai, kila kitu, kijiko utapata wapi? Nani, kikombe. Basi wanaenda kula mahindi, ndo wale ndugu zetu Ngogwe. Kwa hiyo ina maana sehemu wanaitaka, ndo maana unaona sasa hivi pointi yao moja, lakini wanakuambia watakwenda. Kwa kanuni ya mdomo, kamdomo katasaidia, lakini wanatakiwa timu wawe nayo. Timu sasa hivi hakuna. Huyu anamtaja Aziz Ki. Aziz Ki sasa hivi akipata mpira ndani ya 18 pale msiba. Akipata nje ya 18 msiba. Akitoa pasi hapo mbele ya pasi ya kwenda watu kufunga asisti msiba. Alikuwa huko toka walivyokuwa wamenani, unajua wamefanya sherehe yao ya uzinifu siku ya mwananchi. Si uliona pale kuna huyo Aziz Ki alimvisha mwanamke je, wakaambia waoane. Kwa hiyo wakaingia kwenye ufuska siku yao ya wananchi ile iliyokuwa na ufuska wakautia ndani. Basi ndo tu siku aloharibika. Aziz Ki kabadilika. Pako wachezaji mabaya wanashinda wapi, wanaenda kwenye shisha. Na wenyewe wanasema, sio nasema mimi Mzaramo, wenyewe wanasema. Kwa hiyo sisi tunawashauri mazuri. Wao wakuwa na mazuri hawana. Wanayoyaiga yote mabaya, wanakosea. Sisi tunavyofanya hamasa zetu za kimataifa, sisi tulikuwa tunapita mtaani na nini nini, wakasema wakiungana na yule nani yule Kumbahenga, wamesema wapigwe bakora wakikutwa huko mitaani.
Mbaenga
Kwa hiyo baada ya hiyo wao wakawa wanafanya tena, unawaona sagula sagula mitaani, hatari tena hatari, wengine wamevaa mawigi na nini na nini. Umeona? Kwa hiyo tunapokwenda sie kuzuri, sie tunafanya mambo yetu na uwanja unajaa na nini, mambo yanakwenda vizuri, lakini wao ndo shida. Unajua wakati sisi tunatoa kauli ya ubaya ubwela, nyie labda ndugu zangu mmesahau. Nyinyi ndugu zangu mmesahau. Walivyokuwa wanasema ile, wao wakawa wanasema, wao walitoa kauli yao pia. Mnakumbuka hivi?
Udugu Mara.
Udugu Mara.
Walitoa?
Udugu Mara.
Sio udugu Mara.
Uogopi.
Hapana.
Ipi hiyo sasa MZARAMO?
Ile waloiunganisha na kumkomanya ni Giladi. Sio bwana. Wakaunganisha na kumkomanya ni Giladi. Mmesahau.
Tuambie sasa. Inabidi utuambie.
Kacholile Kachola. Yule mshabiki kakumbuka. Kacholile Kachola. Akasema kumkomanya ni Giladi kudadadeki. Sasa Kacholile mlitakiwa kuuliza maana yake nini? Maana alisema neno la Kizaramo, Kacholile Kachola. Aliyokwenda akaenda. Kumkomanya ni Giladi. Ukitaka kumuua nyani au kitu chochote basi usimtizame usoni. Nani anayokufa sasa hivi? Na nani aliyokwenda kaenda? Yule ujue kawapingi za shimoni wamemfukuza. Wewe ukimkosea binadamu mwenzako kamuombe radhi kwanza. Kama hajawaomba radhi aliyowakosea hawezi kufanya vizuri. Kila siku yeye hata abakie na kipa peke yake, libaki goli limekaa atakosa. Umeelewa? Kule kaenda kwenye ng'ambo zingine tu, upepo unakwenda kusi, ndo hivyo mkokonokwa hivyo. Lakini hapa sisi wanakuja kesho hapa afunge hapa.
Afungi sasa hivi, hapangwi, atapangwa apangwi. Kocha anampendelea. Kuna wengine wanasema kwamba anapendelewa. Wewe unadhania au kina Otosi wanafurahi, wanampa nafasi kila siku, akipata mnazi, akipata katoa nje. Kwa hiyo anakosea.
Subscribe Miujiza TV.